Na kitu kingine. Haufananishi na kitu kingine. Anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Analeta faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishi na kitu kingine. Haufananishi, haufananishi na kitu kingine. Haufananishi, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu ulisaye magumu, haufananishi na kitu kingine. Haufananishi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unaleta faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishi na kitu haufananishi, na kitu haufananishi. Mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unaleta faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishi na kitu kingine. Haufananishi. Mungu unayeleta faraja, unayefungua milango, Mungu ambaye unajua mioyo za wanadamu. Kila mmoja ambaye ameingia hapo unamjua, watu ambao wamepitia mashaka, watu ambao wamelose tumaini, wako katika miguuni mwako. Bwana Yesu, watendee kupitia kwa ile neno, ukahurumie mtu mfalme kila mahali katika nchi yetu ya Kenya, Afrika mzima, dunia mzima. Yeyote anayetuangalia katika YouTube na pia wao ukawabariki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Chukua Bible yako mahali uko, chukua Bible yako. Nataka tuende katika maandiko matakatifu tusikie Mungu ananena nini kwa maisha yetu. Sisi kama wanadamu, watu wengi hupitia mambo mengi sana. Watu wengi kila wakati, kila siku kuna kitu inatokezea mpya katika maisha ya watu. Wengine wameluzi tumaini, hawana tumaini tena. Wengine mambo yamefanyika katika maisha yao mpaka wanaona hakuna Mungu. Lakini wakati unasikia ushuhuda wa watu, watu wanaponywa kansa, watu wanaponywa ukimwi, vilema wanatembea. Unaposikia ushuhuda kama hao watu jana tumeona mama mmoja wakati accident imefanyika, mmoja tu ametoka akiwa mzima mpaka unamuona hakuna alama ako nayo. Watu wamekufa, lakini yeye ametokezea hata hakuna mahali, hata mahali pamoja amekatwa. Ndio unatambua ya kwamba kuna watu ambaye Mungu amewachagua wamtumikie. Bwana sasa, ukipata nafasi ya kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu bila kuangalia ndugu yako ni nani, Bila kuangalia bwana yako ni nani, bila kuangalia bibi yako ni nani. Mtumikie Mungu ukijua kwamba siku moja itafika kwa hii dunia utaondoka, na ukiondoka kwa hii dunia utakuwa umetengeneza mambo yako wewe peke yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati mwingine kama sisi wanadamu tumeanza kuchukulia mambo, unasikia asubuhi wamesema ya kwamba true friend, tumeanza kuchukulia maisha na zile vitu tunaona wanadamu wamechukua kazi zao kuwa za maana kuliko Mungu. Bwana sasa hapo ndo unaweza kugundua kama wakati mwingine unaomba Mungu asikie maombi yako wakati wa shida, kwa sababu hata naye kama hata kutubu time kama hiyo maombi yako haiwezi sikika. Bwana sasa, lakini leo huruma za Mwenyezi Mungu zishuke juu ya maisha yako. Huruma za Mwenyezi Mungu zishuke katika maisha yako. Mungu akuonee huruma kwa siku ambazo umekaa ukimngojea. Mungu akuonee huruma kwa miaka ambayo umekuwa ukimtumikia. Mungu akuonee huruma kwa kujitolea kwako kuja kanisani. Mungu akuonee huruma kwa matoleo ambayo unatoa mahali hapa. Mungu akuonee huruma kwa kusaidia watu ambao umewasaidia. Leo huruma ya Mungu na neema ya Mungu ishuke katika maisha. Haleluya. Leo tunaongelea huruma ya Bwana. Huruma ya Mungu ikishuka katika maisha ya mwanadamu, hakuna mwanadamu anaweza. Na huruma ya Mungu ya Mwenyezi Mungu haikuji hivyo tu. Kuna time fulani unaweza hata kumwomba Mungu na bado akujibu, lakini kuna wakati ukimwomba anashuka na huruma, anakuja kusaidia. Ninaomba katika jina la Yesu kwa hii baada ya leo, siku kama ya leo mwezi wa 5, ni kwamba Mungu akasikie maombi yako, akakuonea huruma kwa ndoa yako, akakuonea huruma kwa watoto wako, akakuonea huruma kwa salvation, akakuonea huruma kwa maisha yako, kwa ile machangamoto umepitia leo uwe mwisho katika maisha yako. Sababu waseme amen. Amen. Unajua neno la asubuhi lilikuwa very powerful sana. Very powerful. Lakini sikusikia watu wakilipokea. Sikusikia watu wakilipokea hilo neno. Na lingine lilikuwa very powerful zaidi. Lakini leo Mungu akuhurumie. Bible inasema ya kwamba katika kitabu cha Mathayo chapter number 15. Mathayo Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 33. 32, tuanzie 32. Basi Yesu aliwaita wanafunzi wake akasema, ninawaonea huruma watu hawa kwa sababu wamekuwa nami kwa siku tatu wala hawana chakula. Sipendi kuwawacha waende zao bila kula, wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wakamwambia, hapa tuko ni nyikani, tutapata wapi chakula cha kuwatosha watu wengi hivi? Yesu akawauliza, mnayo mikate mingapi? Wakamjibu, 7 na visamaki vichache. Basi Yesu akawaamuru watu wakae chini, akaitua ile mikate 7 na vile visamaki, akamshukuru Mungu, akavimega, akawapa wanafunzi, nao wakawagawia watu. Watu wakala, wote wakala, wote wakala, wakashiba. Kisha wakakusanya mabaki, wakajaza vikapu 7. Hao waliokula walikuwa wanaume 4,000 bila kuhesabu wanawake na watoto. Basi Yesu akawapa watu, akapanda mashua, akaenda katika eneo Makandini. Somebody say amen. Say amen. Bible inasema Yesu akawaita wanafunzi wake. Sikia hapa.
Wakati huu sasa Yesu akiwa na wanafunzi wake, kulikuwa na kusanyiko kubwa la watu wengi, wanawake kwa wanaume, watoto kwa vijana, wamekaa chini wanamsikiza Yesu. Nisikize vizuri sana hapo, kuna ufunuo mzuri sana utaipata. Amen. Biblia inasema kwamba Yesu akawaita wanafunzi wake akawaambia, "Njooni." Akakuja akawaambia, "Na wahurumia hawa watu, maana nimekaa na wao siku 3 hawajakula chakula." Kumaanisha walikuwa wanasikia mahubiri na mafundisho, wako na Yesu, Yesu hawaoni wakikula, lakini siku inapoisha wako hapo, wanalala, wanaamuka, yaani wako pale wanamsikiza Yesu. Yesu akashangaa, sema hawa watu wako na imani nyingine na wako na kiu ya kusikia neno. Lakini sasa akaita wanafunzi wake. Yesu hana mikate, hapana, ni wanafunzi na wanafunzi hawana. Akawauliza, hao watu na wahurumia, wamekaa na mimi 3 days hawali. Yesu akasema, na nikiwaambia waende nyumbani kwao, wengine vile nimeanza kuwaona watazimia juu yangu. Amen. Physical. Aliona wengine sasa hata wakisikia neno wamelala, lakini wako pale. Aliona mama ambao wako na watoto hawataki kwenda nyumbani, lakini wako hapo kwa Yesu, wamekaa wanasikia neno. Haleluya. Aliona wazee ambao walikuwa na kazi zao hawataki kwenda nyumbani 3 days, wamejipatia off. Haleluya. Wamejipatia leave continually. Biblia inasema ya kwamba akawaita wanafunzi akawaambia, "Njooni, hao watu hawajakula kitu na wahurumia. Na nasema kwamba nikiwaambia waende nyumbani, wengine watazimia njiani," kumaanisha kwamba hawatafika nyumbani wakiwa wazima, because mwili umeanza kudhoofika. Sikiza hapa sasa nikwambie maana ya 3 days, nitakwambia hiyo maana ya kukaa pale 3 days, nitakwambia. Sasa Biblia inasema ya kwamba akawaambia wanafunzi wake, "Munayo mikate?" Mikate imeongelewa sana kwa Bible. Na hawa ni 4000. Kuna wengine 5000 alipatia, lakini hawa ni 4000. Akawaambia wanafunzi wake, haiti watu, anaita wanafunzi, wanaanza kuongea. Kuna discussion ambaye Yesu aongee na watu, anaita wanafunzi ndiye anadiscuss na wao. Akitaka kufanya kitu haongei na watu, akitaka kufanya kitu anaita wanafunzi. Anambia, "Hebu hii kitu tufanye namna gani?" Na alipoita wanafunzi wake, aliambiwa kama ni Petro peke yake, lakini wote. Mmoja akasema, "Tunayo mikate. Mara hii ni mikate 7 na vipande vipande vya samaki." Na katikati ya hii kusanyiko kuna watu ambao wengine baadhi, wengine walikuwa na mikate zao na mwingine amejibebea. Amen. Tunaona kwamba hata akiwa na hiyo mikate 7, hao watu kama wanaume wanaitwa 4000. Mikate 7 hata ukisema upatie kila mtu kakipande kitatosha? Itatosha kweli? Kwa hivyo kukapatikana mtu mmoja mwenye ako na mikate 7 na vipande visamaki vipande. Kwa hivyo sio full, asikuwa full. Mtu asikwambie ile ingine 5 bread na 2 fish, sio hivyo ile ingine. Lakini hii ingine hatuambiwe hesabu ya samaki, tunaambiwa vipande. Kwa hiyo havikuwa full. Kitu inahesabiwa ikiwa full, mikate inahesabiwa ikiwa full. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba akawaambia wanafunzi wake ya kwamba hebu hawa watu sitaki, ninawahurumia. Ndio nasema kwamba leo utahurumiwa na Yesu Kristo. Haijalishi ni siku ngapi umekaa kwa salvation, haijalishi ni siku ngapi umetafuta kazi, lakini neema ya leo ya kuhurumia ikishuka kwako, mambo yako itabadilishwa tu. Amen. Amen. Sikia hapa. Na siku hizi 3 wamekuwa wamekaa hapa. Na maanisha hivi, wewe ambaye umekuja hapa kanisani na umekuwa ukikuja, inaweza kuwa si mara yako ya kwanza kuja. Inaweza kuwa umekuja mwaka mmoja, mwaka miwili, miaka mitatu, inaweza kuwa umekuja mwezi mmoja, lakini umekuwa ukimngojea Bwana, ukitumainia Yesu. Leo katika jina la Yesu nimetangaza neno la unabii kwamba na wewe uhurumiwe Katika jina la Yesu. Hawa watu hawakutaka kwenda nyumbani, hawakuangalia saa, hawakuangalia chakula, hawakuangalia ng'ombe zao, hawakuangalia watu wa kwao, walimwangalia Yesu, walikaa chini wakimsikiza Yesu. Leo natangaza ya kwamba wale watu ambao watakaa chini wamsikize Yesu watabarikiwa. Huyu Yesu naongea juu yake atakuhurumia. Bwana asifiwe sana. Maisha yako unaona ni kama imefika mwisho, unaona ni kila mtu akupendi, unaona ni kila mtu ukienda karibu na yeye anakutoroka, lakini Yesu akishukisha neema ya huruma, wewe utahurumiwa tu. Yaani Biblia inasema sikusikia watu wakisema mtu akienda kwa Yesu anamuuliza Yesu, hubiri haraka Bwana, nimeacha ng'ombe yangu huko nyumbani. Hebu sikuona mtu akienda kwa Yesu anamwambia, "Excuse me sir, mimi nilikuwa nimejua siku moja tu, wacha ni." Sikuona mtu akija kwambia Yesu, unajua bibi yangu amezaa juzi, nitarudi kesho, mimi nilikuwa nimekuja mchana. Walikaa wote, bali inasema ya kwamba hatujui kama kulikuwa na wanawake ambao kwa mimba, hatujui kama kulikuwa na watu ambao walikuwa wamepata kazi, lakini wanaume 4000. 4000. Kama wewe ni mwanaume inua mkono. Ah, sasa. Hey, hii imebarikiwa. Bwana sasa imebarikiwa. Kuna mahali utapata wanaume wengi, wanawake ni wengi zaidi. Si ni kweli? Ama naongea uongo? Si ni kweli? Si ni kweli? Penye kuna wanawake wengi, wanaume ni kidogo. Kwa hivyo hesabu ambayo ilifanya haraka, yenye ilifanya haraka, hesabu zinafanya haraka hapa ni kuhesabu wanaume haraka. Wanaume wanawake ni wengi, utaweza kuhesabu. Kwa hivyo hawataki hesabu ya kusumbua. Na mjua mwenye amefanya hesabu ni Yuda. Yuda Iskariota alikuwa bado hajamfundisha Yesu. Ndio mtu wa hesabu. Hesabu wanaume wakatokezea 4000. Imagine wanawake walikuwa hawajahesabiwa. Haleluya. Haleluya. 3 days inamaanisha ya kwamba ile time umekaa kwa Yesu ukimsikiza, inamaanisha ile muda ambao umekaa kwa Yesu ukimngojea, atakuhurumia tu, atakuhurumia tu. Wengine watahurumiwa na mwezi mmoja, wengine watahurumia siku tu ameingia kanisani. Kuna wengine wakiingia kanisani leo ni mtu mgeni, anabarikiwa tu hivyo. Kuna sijui kama umeelewa. Nasema hivi, Yesu akitaka kukuhurumia akubariki, hakuji kulingana na mazingira ambayo umetoka, hakuji kulingana na ukoo ambao umezaliwa, hakuji kulingana na jina ambayo unaitwa, anakuja kulingana na ile time ambayo umekaa chini yake kumsikiza. Na time na kukaa chini ya Yesu, uambie Yesu, nimekuja nimekaa hapa. Bwana Yesu atakuongelesha. Amen. Leo neema ya Bwana ya huruma ishuke kwa maisha yako. Nasema ya kwamba kwa jina la Yesu ubadilishiwe maisha, ubadilishiwe maisha. Mungu hataacha Mungu atashuka kwa maisha yako, atakusaidia kila wakati. Amen. Mahali hakuna mlango. Amen. Mahali hakuna mlango. Pia hivyo hivyo. Sasa shule imepatikana katika jina la Yesu. Na wewe ambao umefika mahali unaona ya kwamba kuna ayayayaya, yaani nasema ya kwamba kwa jina la Yesu, wewe ambao umefika mahali unaona kuna mlango, umefika mahali unaona kuna ukuta, Mungu akuhurumia, afungue mlango. Amen. Leo Mungu akuhurumie. Yaani ukihurumia na Mungu hauhitaji yaani Biblia inasema kwamba wakakula wakashiba, vikapu vikaokotwa seven, sio 12, seven. Ya kwamba huruma ya Mungu ikishuka kwako unapatiwa vitu ambavyo ulikuwa hauna. Amen. Yaani kuna Amen. Destiny connector, yaani yule mtu ambaye Yesu anasema, yaani Yesu mwenyewe hana mikate lakini anataka mahali pa kuanzia. Ah. Eh.
Na mikate. Mwenye ako na mikate akikuja hana roho mbaya. Naomba Mungu kwa maisha yako akupatie watu ambaye watakuconnect na baraka zako, watu ambao wanaweza kuachia baraka, watu ambao wanaweza kupatia pesa na uanze biashara na biashara inawiri kabisa. Amen. Connection ya Mungu ifanyike. Unapotoka pale nje, unapoenda kazini, unapotafuta kazi, Mungu akuconnect na watu wazuri. Tumia watu kubariki watu wengine. Baraka yako hawezi shuka mbingu juu ianguke. Baraka yako ipatikani kwa nyumba, mpaka utoke nje, utafute kazi, uende pale kazini. Ala, Mungu anaconnect mtu kwa maisha yako, anakuwa baraka ambaye atakuconnect na blessings zako. Mwenyewe hawezi. Kuna mtu anaingia kwa hiyo maisha yako. Jemo, kuna mtu anaingia kwa maisha yako, anaweza kuwa pastor, anaweza kuwa mtu mwingine tofauti, anakuconnect na baraka zako, anakuambia ukifanya hivi unapata hii, ukifanya hivi utapata hii. Ninaomba katika jina la Yesu, wale watu ambaye utakuwa na wao, yule mtu ambaye atakuwa rafiki yako akuconnect na baraka zako. Amen. Amen. Sio mtu wa kuharibu ndoa yako. Mikate saba anyamaze, akae mahali yeye ni mfereji wa kutoa. Akishatoa hiyo mikate saba na vipande vya samaki, anakaa mahali anamwachia Yesu, na Yesu na yeye akipata hizo mikate anainua juu, anasema hata si mambo mengi, bado anasema na Yesu akashukuru. Just imagine, imagine, yani hakuna struggle, zile mikate. Akaambia wana Petero, haya patieneni watu. Wakipatiana ile mikate haiishi. Haleluya! Wakikatakata ile mikate wanakupatia, akirudi kwa kikapu, ile kikapu ya kwanza bado mikate ni seven. Ah, kai. Nasema hivi, wakirudi kwa ile kikapu, ile ilikuwa na mikate, ile kikapu ilikuwa na mikate, wakirudi wakichukua zile zingine, wakitoa zinaongezeka, wakitoa zingine zinatokezea. Yaani wakapatiana watu wakakula, wakakula, wakakula. Na Biblia inasema ya kwamba wakashiba. Leo natamka kwa jina la Yesu, ile baraka itakuja kwa maisha yako, iwe baraka ya kuendelea, iwe baraka ya kuendelea, sio baraka ya kuisha, kazi ya kuendelea, ndoa ya kuendelea, elimu ya kuendelea, huduma ya kuendelea, afya ya kuendelea, si ya kukatika. Hii hesabu ni ukweli ya kwamba wanaume ni 4000, which means wanawake yaani nasema hivi, ile kitu unaona Mungu hawezi, anaweza. Ile kitu imeshinda wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Ile magonjwa imeshinda wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Ile kazi ambayo umetafuta na hujapata, kwa Mungu unapata. Ile ndoa umetafuta na hujapata, kwa Mungu unapata. Mungu atakusaidia wakati wa hatari, wakati unaambiwa na bwana yako hakutaki, Mungu atakuja kusimama karibu. Anasema hapana, huyu ni wangu. Ukiumalisha maisha yako kwa jina la Yesu, Mungu aingie kwa maisha yako, akubadilishie kila kitu, uanze kuishi maisha ya furaha, uanze kuishi maisha ya baraka, uanze kuishi maisha ya amani. Amen. Baada ya kushiba, Yesu akawawaka, akawaambia sasa mnaweza mkaenda. Aseme, wote wakala wakashiba, kisha wakakusanya mabaki wakajaza vikapu saba. Hao waliokula walikuwa wanaume 4000. Na vikapu visaba haviendi na watu, vinatembea na Yesu na wanafunzi wake. Sehemu kubwa wamepatiwa wale watu, lakini sehemu ndogo ya vikapu saba vinatembea na wanafunzi pale njiani watakula. Wakati baraka inaingia kwa maisha yako, usiondoke ile kanisa ambaye baraka ilianzia hapo. Usiondoke.
Wakati Mungu anaanza kuinua kubariki maisha yako, usitoke. Yesu na yeye abaki na vikapu saba, akienda ng'ambo ile ingine, na yeye aendelee kukula ile mikate. Bwana sasa. Kwa hivyo wakati amemalizana na wao, akawasikia, nikwambie kitu hapa hapo utapata kuna mwanamke mmoja aliyekuwa anamwendea jamaa mmoja ambaye anatatua sheria, na sheria hii ilikuwa ni kwa sababu ya shamba. Akawa anamwendea mwambia, bwana yangu amekufa na ameniacha na watoto wawili, na yule ambaye alikuwa amekopesha hii deni anataka nionyeshe mtu leo hapa. Acha nikwambie, kuja kanisa tu na roho yako moja, kuja umtumikie Mungu. Unajua nini? Kuja kanisani na soma nini?
Luka Mtakatifu 18:4 inasema hivi: naye kwa muda alikataa, Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
Yes. Alikataa. Yes. Yes. Kwa kunijia daima. Endelea.
Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu.
Yes. Dhalimu.
Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake
Yes. Atawapatia haki wateule wake
wanaomlilia mchana na usiku,
wanayemlilia mchana na usiku,
naye ni mvumilivu kwao.
Basi. Kadhi ni nani kwa English? Kadhi ni nani? Eh? Ni nani huyo? Ni jaji, ndivyo anayefanya uamuzi. Kwa hivyo nasema kwamba mama huyu akiwa hivi anaenda kila siku, huyo kadhi ameambiwa ya kwamba ni mtu ambaye si mzuri kwa roho, lakini akasema hapana, huyu mama atashinda akikuja kila siku kunisumbua, wacha nimpatie haki yake. Akasema kama vile iko hivyo, je, Mungu hata ya kwamba Mungu anatupatia haki yetu. Bwana sasa anatupatia nini? Haki yetu. Mimi hii maisha nimeishi miaka niko nayo hivi, ni vizuri kukaa mbele ya Mungu na kujielewa wewe ni nani. Alafu sasa Mungu akitaka kuhurumia watu, si mmoja, wewe utakuwa mmoja ambaye unahurumiwa. Leo kwa ibada ya leo, nataka wakati utaenda kuomba na wewe umwambie Mungu, ukihurumia wengine na mimi nihurumie. Nihurumie ndoa yangu, hurumia bwana yangu, hurumia kazi yangu, hurumia biashara yangu. Yaani utakaa aje kama wewe umeokoka? Utakaa aje miaka 2 na mshahara mmoja kwa kazi? Hata kama sina pesa, hata kama pesa haipatikani, lakini usitoki kwa miguu yako. Biblia inasema kwamba Daudi na yeye alipopata utawala wa mfalme, na yule rafiki yake ambaye tumehubiriwa asubuhi Nathan, alikuwa na yeye ameoa na akaoa na mtoto wa Jonathan akazaa mjukuu. Wakati walianza kuua kwa nyumba ya Saul, akianza kufanya operation, Daudi akiingia kwa utawala. Unajua katika ufalme kama ulikuwa na adui na mtu, wale watu walikuwa wanapiga vita, walikuwa wanauawa nyumba yote, mtu asibaki akafanya. Second Samuel. Second Samuel 19. Second Samuel 19 chapter 1, chapter 9 verse 1. Ukisoma hapo utapata. Sina nafasi ya kusoma ndio unaona nimeongelea. Lakini ukisoma chapter 19, chapter 19 utapata ya kwamba hizo vitu ziko hapo. Sauti inapotea dodo kwa sababu gani? Mtu wa mtoto akasema mimi mmoja amebakia lakini kilema. Nimesema haijalishi hata kama wewe hujasoma. Haijalishi hata kama kisungu yako ni mbaya kama ya pasta. Utafika tu. Haleluya. Mungu ataka kufikisha, utafikisha. Watu wengi nimesikia wengi sana nimeona ambao wamebarikiwa na mamilionia mabilionia hawakwenda shule, wengine walifika class 3, class 7. Kwa hiyo masomo kusoma sana bila Yesu ni bure baba. Kama na yeye pia alikuwa amezaa watoto akasema sasa kujeni huku kuanzia leo atakula kwa meza yangu. Haleluya.
Kula kwa meza yangu. Yaani ukihurumiwa unasukumwa kwa nafasi ambayo ilikuwa yako, lakini unaipata. Ninaomba katika jina la Yesu, wale wote ambao wanatafuta nafasi ya kupata kazi na hujapata, Mungu akuconnect. Discussion mahali, discussion ianze. Discussion ianze mahali. Watu waongee juu yako. Aseme huyu Peter tumuitie kazi. Yaani watu wanaongea mazuri. Kuna discussion ndio unaweza kuongea juu yako basi, huyo pastor. Amen. Naomba hiyo siku ifike yenye watu wataongea vizuri kwako. Ukiwa mahali hujui, lakini kuna watu wanakuongelea, wanasema huyo mchungaji, tufanye hivi. Ninataka kubariki huyo mchungaji, ninataka kubariki huyo kijana. Yaani good discussion ikaendelea kwa sababu ya huyo kijana. Amen. Kama uko na Bible, so umepata hapo, utaweza kuisomea kwa sababu ya time. Akahurumiwa, imagine from huko street Kilogoro ndio walikuwa wanakaa mahali kijiji, mahali hakuna magorofa. Alipopatikana huyo mmoja, Daudi akasema atakuwa anakula mezani kwangu, watakuwa anapelekewa vyakula huyu mama, huyu mfanyakazi. Ndio nakutia moyo wewe, kama unafanya kazi ya nyumba usikufe moyo. Hapo tu Mungu anaweza kufungua mlango. Mungu anaweza kufungulia mlango hapo.